Mita mita fulani tumeacha gari tukimbie. Kukimbia siwezi. Kukimbia kwangu nakimbia na gari tu. Takimbia vipi na utumbo nje? Unaona? Kwa mimi nimekaa ndani ya gari. Basi wale wenzangu wakimbia wale wamekamatwa kamatwa, na mmoja alipigwa risasi na mimi nikaja nikachukuliwa. Sasa kipindi tunapelekwa polisi, vitu mimi tumekutwa navyo, alafu vile vitu vina namba ya simu, kabidi apigiwe simu mwenyewe aje. Umeona? Kuja sisi tuko mle ndani sasa. Sasa tuko mle ndani, mimi washaniona huyu mgonjwa. Sasa kipindi wanachukuliwa pale, atakupelekwa jela huko. E bwana, huyu mgonjwa atakuwaje? Kazi hiyo. Huyu bwana bidi twende hospitali, mpeleke hospitali atengenezwe. Naona sasa yule tulimwibia mwenyewe ndio dokta wa vitu hivi. Naona kazi hiyo, nikaona ehe. Sasa yule anasemaje? Twendeni kule nipigeni pingu. Kabidi mimi nikapigwa pingu mguu mmoja, niko kitandani. Nikavuliwa nguo zote, nimevalishwa gauni la hospitali. Sasa askari bwana anapokwenda shift shift, bwana huyu mtu vipi bwana, huyu mtu inabidi tumchukulie prosesi yake kubwa sana mpaka tujue mpango wake huyu mpaka apone. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tutakaa vipi na huyu mtu bwana? Nyinyi sikilizeni, mimi ndo niloibiwa na mimi ndo dokta mwenyewe, mimi mwenyewe nitamtibia mwenyewe. Nyinyi nendeni, fungueni pingu, nendeni. Ikabidi wakaambiwa masikio lite sasa. Bwana, mnamuona huyu, huyu asisogee ta pale, na nguo zote nimechukuliwa, afu juu juu hospitali yenyewe ghorofa. Kaona hapa pa kukimbia mimi
Una.
sina, nakula washaambiwa nisisogee. Ngoja sasa nimsubiri huyu afanye anavyotaka yeye. Lakini sasa mimi nasema huyu tumemwibia, tumemfanya vitu vibaya, afu anitibie mimi huyu ananiua huyu, unaona? Basi akija na shindano bwana, naona ehe, Napigwa shindano wa sumu sasa.
Anajua kunimaliza wewe.
Kumbe rafiki yangu dokta tu, afu nchi uendelea.
Dokta mzuri kabisa.
Kumbe dokta mzuri tu. Alafu sasa kuulizwa mimi majina yangu nilivyoongea nimefanana naye yale majina, ubini tu ndio ya tofauti.
Tofauti. Akuchia kama ndugu yake sasa.
Ehe, kabidi sasa
Dokta nimemuibia lakini sasa akakuta anakutibia sasa.
Ananitibia sasa, ndo ananiuliza wewe, hichi kidonda una miaka nacho mingapi? Una miezi nacho mingapi? Nikamwambia mimi hichi sina nacho miezi mingapi, mimi hichi na miaka nacho sasa hivi mwaka wa 5. Akaniambia mwaka wa 5 sasa kisha kuwa na kansa tena hapo. Nikamwambia mimi sijui. Sema da, wewe mume hospitali gani? Nikataja mimi nimeumia Debeni hospitali Addington. Mwaka gani? Nikataja mwaka. Unaona bwana. Basi anachezea kompyuta ile tata tata. Bwana akakamata ile hospitali, akamkamata mpaka dokta alofanya kitendo hichi, na wakawasiliana na akamwambia kila kitu.
Alifanya.
Unaona, akaambia no sweat. Sasa hivi tunaanza matibabu sasa. Wewe hapo na mwezi hapo.
Hospitali.
Akaniambia sasa wewe nenda kukupima kwanza kama una kansa au una kansa.
Au huna.
Kwa sababu hichi kidonda sio cha kukaa nacho miaka hiyo. Ni binadamu wa kwanza kukaa hivyo. Hivi ni vitu vya miezi 6 tu. Unipima kweli sina kansa.
Akashangaa kwanza.
Akashangaa sana. Unaona da. Kumbe mimi kile nilikuwa nakifuatilizia. Nilikuwa sikishiki shiki sikichezei na ile mifuko ilikuwa kwa ingizi vumbi wala nini, mifuko ya kweli. Umeona bwana? Akaniweka. Kuniweka sasa Akawa ananipa dawa moja hiyo kama machungwa hivi, mimi nakunywa ile dawa naalisha sana.
Una flash yani.
Manake aliniuliza wewe unatumia vitu gani? Kaniambia ongea ukweli hapo, sije kukuua, ongea ukweli, wewe unatumia vitu gani? Nikamwambia mimi mteja. Wewe mteja? Nikamwambia mimi navuta unga. Unavuta unga kwa siku unga ngapi? Nikamwambia bwana, mimi asubuhi mpaka asubuhi nakula cha tano. Yo, basi yote ya kompyuta sikonde. Basi akawa ananipa vidonge hivyo, hicho kidonge akinipa, na leo akawa nimevuta huo unga mpaka madenda yanatapakaa hapo, unaona. Alafu ananipa na maji ya hiyo dawa kama chungwa hivi, yani
Una flash
na flash tu na flash tu flash tu na flash tu, afu kuna drip vile vile ya maji zinapotea tu.
ya maji
Basi kantibu kantibu mpaka sasa ikawa fresh, lakini akija ananibonyeza hapa utumbo, anaubonyeza na kidole tu kila siku ya Mungu. Akija lazima abonyeze pale, anididimize.
abonyeze,
Kumbe mwenyewe ana alama zake,
anazipointi
anazipointi. Nilikaa naye huyo miezi 9 dokta,
dokta kule wenzako kesi.
ndio wako jela tena wao. Umeona, na ananitisha hapa, tukimaliza nakwenda jela.
Miezi 9 kwa hospitali,
Niko hospitali, lakini ukija ukinisikiliza kupeleki jela. Umesikia? Ngama mimi nakusikiliza. Na pale kawaambia hamna mtu akasinitibie mtu yoyote, ananitibia yeye peke yake. Kwanza kwanza nilikuwa nikimuona nashtuka, naona
unajua kuniua huyo.
huyu ananiuma huyu jamani, mimi mtu tumemfanyia kitendo hichi huyu. Kumbe madokta wengine mabinadamu. Basi kanifanya hivyo, kanifanya hivyo, kanifanya hivyo. Mwezi wa 9 tarehe 8 hiyo ndo ananichukua sasa, anaenda kunitengeneza sasa hapa. Kumbe ile dawa ile ilivyokuwa na flash, kumbe wewe ulikuwa unadidimia ndani.
Utumbo unarudi ndani sasa.
Umeona? Kumbe ulikuwa unaingia ndani.
Ndani.
Hiyo ndo kanichukua, wakaenda kanizimisha. Kunizimisha, kanitengeneza hapa. Nakuja kuzinduka sina kile kitu.
Utumbo kuhamishia nyuma tena huko.
Sasa huyu kanipiga operation wapi mpaka kaurudisha huko. Kumbe huu unakimbilia wenyewe sehemu zake, akishaudidimiza mle, akishaziba basi si unakuwa hauna njia, bidi uende katika njia za wenyewe kama wenyewe.
Njia zake.
Unaona, akawa ananiuliza sasa, nimekaa naye kama siku 4 hivi, ananipa vyakula vya nini, vya gundi, kama gundi gundi hivi,
Utelezi yani.
Ndio vyakula alikuwa ananipa mimi, nakula vile vyakula. Ananiuliza umeenda haja? Naambia mimi sijaenda haja. Sijaenda haja. Yeah. Akaniambia sikiliza, usiniambie uongo, nakupa wiki 2 kama hujaenda haja na kufumua. We! Kumbe ananitisha. Siku hiyo mimi sasa kweli nasikia haja, mzunguruko ule ule, nasema mama, haja hii nitaipata pata vipi?
Ndio na miaka 5 hujapitisha tundu ya nyuma ile.
Sijapitisha.
Ona leo haya nimejikaza kitumbo ilionguruma tu kweli, kwenda chooni naona nimepata haja. Ah, yeye yupo, nikawa sasa namsubiri sasa aje nimwambie kwa hamu eh.
Kwa hamu hujamwambia.
Makaliniambia kama utakawi kuja pata haja la kufumua, nikaona leo haya basi namsubiri bwana ile kuja tu hajaniuliza, ambia bwana nimepata haja kweli, mwambia eh, nimepata haja. Basi hapo kidogo mambo mazuri, akanizidishia tena chakula, nikapewa maviazi sasa zile za nyama za kusaga. Kweli nikanapata haja sasa vizuri tu nakwenda vizuri. Siku hiyo sasa ndo ananiambia sasa, yeye sikiliza, nikupeleke jela au nikuachie? Eh? Kaambiaje, mimi naomba mimi niachie tu, nikikuachia utarudia tena nani unga. Nikamwambia sirudii tena mimi unga na wala hizi sirudii wala nini, wanafanya vitu vile kwa ajili ya unga na huu ugonjwa kuona nitia kama stress.
Wizi sirudie
Anambia angalia sasa hivi umenenepa vizuri, unga umekutoka nini nini kila kitu. Kwa vipi bwana? Sasa sikiliza, mimi kesho nitakuachia, lakini nakutaka kila siku uje hapa
hospitali.
saa 5 uje kuniona hapa.
Haya, kwa leo tuishie hapa, kwamba kesho na kuachia, lakini kila baada ya siku 5 au siku ngapi? Kila baada ya siku ngapi anakuambia uje kila siku au kila baada ya siku 5?
Anaambia bala siku, yani alikuwa ananiambia kwa kila siku.
Kila siku anakuja hospitali. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa pia, lakini msisahau kuchoose na kucomment na kulike na kushare pia na kuchoose pia, msisahau hilo swala. Lakini tuna namba zetu za simu pia ni 0713 21 24 34 na Voda ni 0756 21 24 35. Hizo ndio namba za kutucheki. Labda kabla ya kumaliza, unawasihi nini vijana, kwa sababu story ipo inaendelea, unawasihi nini vijana kuhusu madawa?
Mimi bwana, nakuwasihi vijana bwana, kusema kweli unga ni sio mzuri kwa kweli, yani ni kitu cha kuachana nacho. Kushauri madawa kuleva yanapoteza maisha. Kama hujapoteza maisha yako kufa, basi utapoteza life yako, hutokuwa na maendeleo yoyote. Kwa hiyo mimi nawasihi tu ndugu zangu, madawa sio mazuri,
Sio mazuri. Basi tushike hapo hapo, madawa si mazuri. Kwa leo tunaishi hapa. Msisahau kusubscribe na kushare na kucomment pia na kuchoose.